Inatoka Sudani hiyo, line nyepesi hiyo. Inatoka Sudani. Nyeupe ya kupendeza hiyo. Mitumba hiyo. Sasa imeshuka tu bombe alafu naichukua. Oya oya jaza kaka. Ya leo hiyo imedondoka tu nayo. Ah. Amevaa jakisheni.
Kauzie Masaki, kauzie Masaki, alokuleta huku nani?
Hapa 13,500. Unaiona hiyo mpaka ina wachezaji nini wazungu kama wote. Sio kibongo bongo.
Sasa hizi mbona za Kichina mdogo wangu? Wewe unauza nguo unapiga kelele au?
Ya kawe. Ndio maana sipendi kuja kawe, ndio maana nikiwauzia watu wa kawe na kuwa natengua.
Utaki kuungishwa? Shamba wewe. Mimi natumia hela, sio karatasi mjomba.
Au sio?
Vipi? Wewe unauza vipi?
Mimi mwenyewe natumia hela, nauza.
Sasa mbona unataka kujifanya wewe ndio unajua?
Sema sablaza utolewane basi. Tunachoona hii 15,000.
Shilingi ngapi? 15,000.
Eh.
Bei ya nafuata mwenyewe Ilala.
Sasa kama ulikuwa unajua unafuata mwenyewe Ilala singeenda.
Endelea mbele. Dada, kuna njia gani hapo? Nenda mbele kaka.
Oya mitumba hii hapa, mitumba wadau. Ah, wanangu wenyewe.
Ustaz, ustaz.
Assalamu alaikum vijana.
Wa alaikum salam.
Eni. Ah.
Kaifa.
Jamani nawaona. Wana mazaga yenu hapa.
Ah?
Mazaga ya kutoka mbele.
Oh, anamuona Sako hapo.
Hii kavaa sako. Kama umemsikia.
Tumuone mwanangu.
Bwana kavaa sako hiyo.
Embo hiyo.
Kwa mimi nimeelewa hii hapa mwanangu, hii kadeti umetoa wapi?
Eh. Ah, hiyo kadeti baba hiyo ilikuwa inavaliwa na Cristiano Ronaldo.
Au hii size. Hebu nyeusi.
Kwa mbona umeshindwa kwenda?
Ah.
Biashara maelewano, wewe sema uliokuwa nayo hapo tuelewane.
Sema nini? Sema nini?
Au sio?
Oh, kimya kimya basi.
Ah, oya, dharau hizo kwenye biashara yangu babu yako mbili, mbona unataka kuleta dharau?
Kwanza nirudishia moja.
Ah, hiyo kadeti kavaa mwanangu Cristiano Ronaldo alafu nataka kuniletea masiara.
Sasa mimi ndo nimeelewa hii.
Ah, wewe achana nayo. Wewe kama hutaki achana nayo, nitauza mbele huko. Ndio maana wateja wakawa mnasumbua.
Ah, sasa shika nguo zako babu.
Fresh mwanangu.
Kwanza nguo zenyewe zikokota wapi? Mko achana naye aondoke basi kama vipi.
Mimi nakubali kiroho safi.
Fanya mambo yako.
Alafu si wenyewe tushakuwa gauni kinoma noma.
Sema nini baridi tu ipo ipo, kama umeungisha ungishe.
Alafu ndio maana tukaga maostazi kwa sababu watoto kama nyie mnadharau.
Huyu kauli zake sio sana ongea vipi kama hivi.
Maostazi kama nyie.
Wewe umemsikia kwanza. Mteja mfalme mnyenyekee.
Mbinguni bwege wewe.
Baridi tembea.
Na kama umeshindwa kununua biashara achana nayo.
Oh, mimi nakuitia wauni ujue.
Na wewe nenda bwana. Mimi mwenyewe nishakuwaga muuni.
Mimi nakuitia wauni. Kuitia muuni unajua?
Oya wewe hapa ya kwanza hiyo.
Ala jawa. Tata ile mambo.
Saluni inakuwaje hiyo? Kweli kali. Za kulalia sana hizo blaza. Tunadua lile hapo ndio hiyo tunalipa 18. Kwa 12 mwanangu. 12 naua blaza. We dada hii inamfaa shemeji hapa hii. Dada inamfaa shemeji.
Hebu tuone.
Hii hapa.
Shilingi ngapi unauza?
Hiyo inauzwa buku 3.
Upunguzi.
Ah, dadangu. Bei ya jioni kabisa hiyo shilingi 3,000 hiyo.
Jioni saizi hela saizi tunapata wapi? Biashara zenyewe ngumu.
Nimepeleka kwenye vikoba.
Ni vikoba kuna nani, biashara zetu saizi ngumu. Unajua mambo ya sasa hivi haya. Biashara ngumu eh.
Hatari. Maisha magumu kweli.
Maisha magumu ndio hivyo tena.
Kwa hiyo tunafanyaje? Au nitaipitia hiyo 3,000, si napita mtaa huu.
Au kesho kesho upite.
Au sio? Basi haina shida, mimi nitakuja.
Poa.
Nitakuja kuona nyumbani kwako hapo, utakuwa unanipa bukubuku.
Ndo kazi za mjini za kukopa.
Basi sawa. Ah, kweli kweli kweli. We, hii hapa hii haraka hii hapa hii imevaliwa na mama mmoja anaitwa Shakira. We, hii yenyewe hii hapa inauzwa 2500.
Shilingi ngapi baba unauza ndugu yangu?
Bei ya jioni hiyo.
Ah. Shilingi ngapi?
2500. We.
2500.
Afu hiyo inamfaa mzee, hiyo inamfaa mzee.
Usawa huu. Hapana bwana, yaani hii hapa hii inamfaa sana mume wangu.
Ah.
Lakini kwa hiyo bei hiyo ndugu yangu unapiga sana mshikaji wangu.
Unachukua ngapi?
Ah bwana, yaani punguza punguza kidogo.
Bei si maelewano.
Sasa maelewano hapo kivipi? Yaani wewe punguza kidogo.
Sasa 2500 dangu shida.
2500 tufanye shilingi ngapi bukujero mwanangu? Alafu nitachukua tatu.
Ah, si tunaamka saa 11 tunagombania kwenye mabalo ile tufungue fungue.
Alafu
Saa nyingine tunapigwa.
sio mbaya, hata kesho utapitia pia hela yako, ila mimi nataka hizo nguo hizo zote tatu baba.
Unataka tatu. Ah!
Kwa sababu hii hapa yani inamfaa sana.
Ushemeji anapendelewa.
Lazima nimpendezeshe mume wangu, si unajua tena.
Kwa hiyo 1500 500 hapa eh.
Ehe, bukujero baya.
Ngumi.
Sio mpeleke mume wangu aende akapendeze naye jamani.
Si kwako hapa nyuma hapa. Nitapita nitakugongea kesho.
Usijali. Ni hapo hapo nyuma tu hapa, yaani usijali sana.
Afu hii alivaa Mbappe.
Mbappe.
Hey.
Ah, basi hapa hii mume wangu ndio inamtosha sana yani.
Ah.
Unaona? Ah, umeona hii?
Oh.
Umeona kitu hiki?
Afu leo nimekupendelea.
Yaani mume wangu yani unajua nini? Unajua nini mume wangu akivaa yani anapendeza nini akitembea anasema ah, mama na mama kaninunulia nguo kama hii mwanangu.
Hatari.
Ah, Safi basi muuza nguo kesho.
Basi fresh, kilo safi, kesho mapema nitapita jioni jioni mida saa 12.
Jali, mimi utanikuta hapa hapa.
Ngoja niendelee. Ah, leo nitavaa hii kali kinoma noma hii. Ah.
Haya baba.
We, imeisha hiyo.
Mume wangu yani leo nakwambia leo atasema mke wangu ndo huyu. Nimempata mke wangu anayeninunulia nguo.
Hebu tuone nguo zako. Ah, yule machinga anakuwaga na nguo nzuri.
Hizi hapa hizi Umeona eh? Mwezo nimemchukua hiyo mume wangu upo ili nisiachie.